Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri Katiba na Sheria, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu Kiongozi, Jaji Mwangesi, majaji katika dhamana zenu mbalimbali, majaji mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa, viongozi mbalimbali na wageni waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata mimi sina mengi, Jaji Mkuu kamaliza yote, shasema na watu wake, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tujalie kukutana leo hapa kufanya kazi tuliyoikusudia. Lakini la pili ni kushukuruni waalikwa, maana shughuli yoyote ni watu na kwenye chumba hiki kimejaa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pia nipongeze Jaji Mkuu kwa kupata timu mpya. Unajua katika ripoti zetu na hasa tukienda nje Tanzania kwenye mhimili wa mahakama, majaji mahakama ya rufani 47 kwa 50 wanakaribia 50-50 tunapata credit. Kwa kila nikitengeneza jopo nitakuletea na wanawake ili nifikie 50-50, jambo ambalo hatukulizoea huko nyuma. Lakini sasa kwa sababu wapo na wana qualify, na na hakika majaji wanawake ni wazuri zaidi, sema kwa sauti ya juu na chini, wazuri zaidi, huwa wanaogopa dhambi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, umeniletea maombi, listi ilikuwa kubwa kidogo. Kashauriana na Katibu Mkuu Kiongozi, tukasema hebu tutoke kwanza na wanane. Wanne hawa tukaklia kabisa, kwa tumebakisha mmoja wa Zanzibar na mwingine. Kwa hiyo na nafahamu kwamba umeniletea listi nyingine wa majaji wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo nimekusikiliza wakati unazungumza hapa na ile workload ambayo umeisema kwamba sasa utakuwa na mnaita nini, mabaraza 9, majopo 9 ya kusikiliza kesi za rufaa. Sasa tulikuwa tuna wawili tunawafanyia kazi, tajaribu kumshawishi Katibu Mkuu Kiongozi tuangalie kwenye kofa huko tukutengenezee jopo moja jingine ili majopo yawe 10 sasa, na najua nikifanya 10 itapita 20, 25, hujaniomba majaji wengine. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo, lakini na wale wa Mahakama Kuu najua tume ya mahakama imeshachuja, lakini nami vyombo vyangu lazima vichuje. Kwa hiyo tunaendelea na mchujo, halafu tukimaliza tutachanganya na hilo jopo jingine la 10 la mahakama ya rufani. Kwa majaji wapya, hongereni sana kwa kupata uteuzi huu na kuwapa, na nimesikia ratiba yenu mpaka mnapokwenda kuanza kazi. Nimeambiwa 1st of July wanaanza kazi. Ni imani yangu kwamba kipindi hiki mpaka 1st of July yale yote ya lazima mtakuwa mmeshayasoma na mko tayari sasa kuanza kazi. Linalonipa faraja, kuna majaji hapa niliwaapisha mwenyewe kuwapandisha daraja ya mahakama kutoka walikokuwa kwenda mahakama ya Mahakama Kuu, na leo wale wale nawaapisha tena kwenda mahakama ya rufaa. Hiyo inanipa faraja kwamba kundi hili linachapa kazi sawa sawa, na ndio maana ndani ya miaka miwili hii mmepanda ngazi mbili. Hongereni sana. Nilikuwa nawasikia kwenye kiapo chenu kwenda kufanya kazi bila upendeleo, huba wala chuki. Sijui nimeachana nini katikati. Kwa naomba mkafanye kazi hivyo. Kwa bahati nzuri majaji hawa wakiingia tunafanya sherehe kama hivi. Tunawaapisha hapa, tunafurahi, tutakwenda kupiga picha, tunafurahi, nadhani vijuisi vitagaiwa. Lakini wakitolewa kwa ile bahati mbaya hatusikii. Hatusikii nani katolewa kwa bahati mbaya au nani.
Ila naletewa huyu kwa bahati mbaya akapata maradhi, hatuwezi kuendelea naye, tunaomba tuongezewe huyu. Hilo naletewa. Lakini wale wa bahati mbaya, stara iko kubwa huko kwenu, mnawasitiri, hamtaki waathirike. Lakini tungependa kujua wakina nani wanaondoka kwa bahati mbaya. Ila sina wasiwasi kwenye ngazi za juu kabisa huku. Jicho lako Jaji Mkuu liko karibu zaidi. Ngazi za chini, wale watendaji wa mahakama, tunahitaji macho makali kabisa ngazi za chini. Bado mambo huko yanaendelea hovyo hovyo. Tumesikia kesi ya Lindi kwamba wafugaji wamefanya makosa ya waziwazi, wamekamatwa kwenye makosa. Jaji akasema nami nakwenda huko huko kutizama, na kurudi akasema hawana makosa. Sasa utajiuliza kuna nini hapo? Sasa hiyo kesi moja ya Lindi, mkuu wa mkoa akasema sikubali, niambiwe na kiuka maamuzi ya mahakama, lakini sikubali, hili ni kosa. Sasa inaleta commotion ndani ya vyombo viwili vya serikali. Sasa hilo ni moja, hatujui yako mangapi huko chini. Lakini ukisikiliza kesi za wanaoingia kwenye mahifadhi huko TANAPA wapi, zikifika mahakamani, mambo magumu kidogo. Wafugaji ile pesa inafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo naomba mtupie macho huko huko chini ili wananchi wa kawaida wapate haki zao, wapate haki. Mama wa Baraza la Maadili, ni imani yangu kwamba una uzoefu na utakwenda kuliongoza vyema baraza hili. Wote sie tunakutizameni nyinyi, tunamtizama Jaji Mwangesi pale, lakini Jaji Mwangesi akisha kufanya yake analeta huko kwenu. Kwa hiyo tunatazamia kwamba tutakwenda kuongeza kasi katika kujenga maadili yetu, hasa ndani ya huu mhimili wa administration serikalini huko. Tutakwenda kuongeza kasi kujenga maadili ya viongozi, maadili ya watendaji wa serikali. Kwa nakuomba kama ulivyokula kiapo, nenda kafanye kazi bila kumtizama mtu usoni. Na kama baraza lako la maadili liko upande upande, tuletee. Niambie kabisa, mamangu huyu hanifai, huyu hanifai, nibadilishe. Tutabadilisha ili uwe na watu walionyooka, ili muweze kumuongoza vizuri Jaji Mwangesi naye afanye kazi yake vizuri. Kwa hiyo wote kwa pamoja nawatakia kazi njema. Kazi ikaendelee na Mungu atawasaidia. Asanteni sana, karibuni Ikulu mpya, hongereni kwa kuweka historia. Ndio wa mwanzo. Ndio wa mwanzo kuwapa hapa. Kwa nadhani kila mtu akipata picha yake atasema nikiwa jaji wa kwanza Mahakama Kuu kuwapa kwenye Ikulu mpya na kuwekea wajukuu waje waione. Hongereni sana. Karibuni sana.